Karibu tena Ushuani Media. Kama nilivyoahidi kwamba mimi nitahakikisha nawaletea trending story, basi nahakikisha pia trending story mnazipata. Kumbukeni kwamba tulikuwa na mlipuko wa Furaha Festival ndani ya wilaya Sumbawanga katika viwanja vya Nelson Mandela. Basi kama kawaida Ushuani Media ilifika katika viwanja vya Nelson Mandela na mkusanyiko wa watu mkubwa ukawa unazidi kuzama ndani. Kama unavyotazama hapo, hivyo ndivyo ambavyo watu wanaingia pale ndani kuhakikisha wanapata maombi makubwa ama maombezi makubwa kutoka kwa mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amritzer ambaye alikuwa anaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Matangazo yalipita mitaani, kuna baadhi ya michezo ilichezeshwa mitaani ili kuhakikisha pia watu wanafurahi kama ilivyoandikwa Furaha Festival. Noma sana. E bwana, kwanza tunaanzia na stage yenyewe. Stage ilikuwa ya kisasa, stage ambayo haijawahi kutokea mkoani Rukwa, stage ambayo kila mtu alikuwa anabaki anaishangaa. Mbali na hiyo hapo, kama unavyoona hiyo stage ya kisasa kabisa. Lakini mbali nao tulikuwa na wasanii ambao baadaye baadaye nitakwambia ni msanii nani na nani walikuwepo. Lakini kwanza tulianza kwa maombi, mkutano ukafunguliwa kwa maombi pale. Sikia kidogo mkutano ulivyofunguliwa hapo.
Kukusanyika katika uwanja huu mkubwa, ee Bwana, unakusanya maelfu ya watu, ee Baba, kwa maajabu yako Mkombozi. Kuanzia leo mpaka tarehe 9 tunatazamia Mfalme Yesu kuona maajabu yako katika viwanja hivi. Mfalme Yesu, kwa utukufu wako na kwa nguvu yako nyingi, kawatumia watumishi wako, kamtumia mtumishi wako kama kifaa chako kwa ajili ya takatifu la Yesu Kristo. Katende maajabu, katende miujiza likiambatana na maneno yako matakatifu yenye nguvu, yenye uweza wa kuponya na kuokoa na kufufua. Utukufu wako Mfalme Yesu ukaonekane katika viwanja hivi kuanzia siku ya leo. Bwana wa uzima, katende maajabu katika viwanja hivi, kaonekane mwamba, kaonekane Jehova katika ushindi wako mkuu. Asante Baba, asante Mwokozi, asante Jehova.
Mkutano ukafunguliwa kwa maombi, lakini kama unavyoona hawa ni wahudumu na wageni ambao walikuwa wamehudhuria katika mkutano wa Furaha Festival kutoka nje. Sasa vitu vingi vilifanyika. Mbali na hapo tulikuwa na wasanii, tulikuwa na Rose Muhando, Boazi Danken, Miriam Mauki, bila kumsahau Julia Wilkanda ambapo walikuwepo wanaburudisha kwenye stage. Lakini jana tulipata burudani kutoka kwa Miriam Mauki na Boazi Danken na Julia Wilkanda, ambapo Rose Muhando yeye hakufanya show siku hiyo na tukaidiwa kwamba yeye atafanya siku ambayo itafuata. Sasa nikupeleke kwenye burudani ambayo ilifanya Miriam Mauki, ndo alikuwa wa kwanza kabisa kufungua show. Sikia kidogo hapa, sikia. Yes. E bwana, burudani ziliendelea kutoka kwa Miriam Mauki ambapo alikuwa anaburudisha katika viwanja hivyo vya Nelson Mandela. Inaitwa Furaha Festival. Kama unavyoona nyomi lilikuwa la kutosha, watu wa kutosha, alafu shangwe lilikuwa la kutosha pia. Wakati huo tunakuwa tunasubiria pia michezo ambayo iliendelea. Sasa tulifanya michezo mingi sana. Moja kati ya michezo ambayo ilifanyika ni pamoja na mchezo wa sarakasi. Walikuwepo watu wa sarakasi, walifanya michezo pale, waliruka sarakasi na watu wakafurahia. Hiyo ni burudani tu kwanza inaendelea. Huyo ni Miriam Mauki unayemuona huyo, na alikiamsha kweli kweli, watu walifurahia. Kama unavyoona shangwe kubwa kabisa lilionekana ndani ya viwanja vya Nelson Mandela. Bwana, kilichofuatia hapo ni mchezo wa sarakasi. Nataka utazame kidogo mchezo wa sarakasi ulivyofanyika na watu wakafurahia. Twende utazame kidogo.
Baada ya mchezo wa sarakasi ukafata mchezo wa limbo ambapo watu walipita majaji mtaani kutafuta watu ambao wanaweza kucheza mchezo wa limbo na wakapatikana. Sasa wakakutana hapa kutoka sehemu mbalimbali. Nataka pia utazame, tulipata mshindi mmoja.
You ready? Okay. You make a line right here. Make a line right here.
Weka mstari hapa. Weka mstari hapa.
You have to dance and go under.
Unatakiwa ucheze na upite chini ya hiyo fimbo.
Sawa. You want to touch it?
Unataka uguse tablet?
No, not yet.
Hapana.
No, not yet.
Hapana, si yako.
Not yet.
Bado.
Only the winner can touch this tablet.
Mshindi pekee.
Mchezo uliendelea na tukapata washindi wawili, kwa maana mshindi wa kwanza na wa pili. Wa kwanza alipata tablet na wa pili akapata mpira. Hii ni furaha iliyoje kwa watu wa Sumbawanga.
You want the tablet or do you want the football?
Unataka tablet ama mpira?
The football. The tablet.
Tablet
It's all yours, my friend.
ni ya kwako rafiki.
Hongera. Yeah, Mungu akubariki. Congratulations.
Ni kama nilivyoahidi kwamba nitahakikisha pia watu wangu wa Ushuani Media nawapa kila ambacho kinaendelea katika viwanja vya Nelson Mandela katika shughuli kubwa ya SOS Adventure Furaha Festival. Tulikuwa tunazunguka mtaani kutafuta wale washindi mmoja mmoja ambao walikuwa wanashindania tablet na mpira ambao ni wanaita mchezo wa limbo. Sasa mchezo wa limbo tumeshapata washindi wa kwanza na wa pili. Nataka nipige story na mmoja wapo, mshindi wa kwanza. Mambo vipi?
Safi mzee.
Shwari.
Shwari shwari.
Unaitwa nani?
Jafari.
Unatokea wapi?
Natokea Senti.
Senti, tulifika Senti na hakika ulikuwa ni mshindi ambaye ni bora kabisa. Tumeona umejipatia tablet mpya kabisa. Hongera sana. Kulikuwa na ugumu gani pale? Hebu niambie kifupi.
Aisee bro, pale palikuwa na ugumu wa kutosha sana, na unapopanda pale ukisema moyo wako unaenda mbio, inabidi utulize, ndio nadhani utafanikiwa.
Hongera sana. Tablet yake ndio hii hapa kutoka SOS, au sio bwana? Bwana, hongera sana ndugu yangu, nikutakie maandalizi mema. Michezo bado inaendelea karibu na Nelson Mandela. Bwana, unaitwa nani?
Francisco Manisa.
Francisco, hongera sana, umekuwa mshindi wa pili. Ilikuwaje umeshindwa kuwa mshindi wa kwanza baba?
Baba, pale pale palikuwa pagumu.
Kwanza kumuona mzungu ukawa unatetemeka.
Acha.
Kutokea wapi?
Mji mwema, mji mwema.
Mji Mwema, hongera sana. Bye bye. Jamani, hongereni sana. Dada yule yuko wapi? Njoo dadangu tupige story. Huyu ni mmoja kati ya wanawake ambao walishinda huko mtaani. Hongera sana dadangu. Kulikuwa na ugumu gani pale mpaka ukaruhusu ushindi kwa mtu mwingine?
Ulikuwa mgumu kubwa sana.
Pole sana.
Asante.
Umejisikiaje lakini?
Nimejisikia vibaya.
Lakini vizuri kidogo, si umepanda kwenye stage.
Hamna.
Asante sana bwana Ushuani Media, nitaendelea kukuletea update ambazo zinaendelea hapa. Jina langu DJ Mwaso, Ushuani Media. Bye bye. Noma sana. Bwana, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini baada ya michezo yote kufanyika, akakaribishwa mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amriza ambaye aliendelea kuombea wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali, na watu wakazidi kumiminika uwanjani, watu wakawa wanazidi kuingia, lakini pia na wengine wakawa wanatoka. Kwa hivyo basi sasa ilikuwa ni mpishano, wanaingia wanatoka, lakini wengi walikuwa wanaingia kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokana na matangazo yalivyopigwa vizuri mtaani, matangazo yalivyobandikwa, basi watu yaliwavutia sana na kuja kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika viwanja vya Nelson Mandela. Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye stage ambapo ndipo alivyokaribishwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amriza, ambao waendelea kuombea wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, walikutanishwa katika viwanja vya Nelson Mandela. Nataka nikupeleke moja kwa moja utazame kidogo.
Kila mahali weka mikono yako juu.
Sumbawanga, we are so happy to be here with you finally.
Sumbawanga tunajisikia vizuri kuwepo hapa pamoja nanyi tena.
It looks like every man in Sumbawanga has been working out.
Mwanangu, nimewacheki wanaume wa Sumbawanga wote wamejaa kama vile ma six pack hivi, yani wote wana misuli hatari.
Looking very good.
Mnaonekana mna nguvu balaa.
Can all the men flex your muscles?
Hebu wanaume kidogo, nyanyua kidogo msuli wako mwanangu, tunisha kidogo namna hii.
Huh? Now, I I am on.
Anga.
And we want to say to everyone on the ground that you are welcome here tonight.
Ngoja niongee na wewe uliyeko huko, asante sana kwa kuja.
To the Catholics we say, Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa Wakatoliki, tumsifu Yesu Kristo.
To the Muslims, the angels dance.
Tuwafanye malaika mbinguni wacheze.
Now close your eyes and lift up your hands to Jesus.
Funga macho yako, mwinulie Yesu mikono yako yote miwili, kila mahali mpaka kule juu, wanawake kwa wanaume walikosimama.
Everywhere on this field, men and women are standing of Muslim background,
Hata kama wewe ulitokea kwa Waislamu, hata kama ulikuwa ni Mkatoliki, hata kama wewe ni Muhindi, sema kwa sauti, kuanzia leo.
of Catholic background, of Hindu background.
Inua mikono vizuri, sema kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Inua sauti, sema ninaomba Yesu, Roho Mtakatifu aingie ndani yangu.
Maombezi yakaendelea katika viwanja vya Nelson Mandela na wengine walifunguliwa kama unavyoona, kuna wengine walipona, tuliona shuhuda zimetolewa hapo. Kuna dada akawa asikii, baadaye akawa anasikia baada ya maombezi, na ikawa ni jioni kabisa hiyo. Ikawa ilivyofika jioni ndo watu wakaanza kutoa shuhuda zao pale, lakini haya yote bado yanaendelea, na hii ni siku ya kwanza tu ya mkutano wetu. Siku ya tarehe 5 ilikuwa ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 6, ilikuwa Jumatano ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza. Sasa what is next? Nataka uendelee kutazama kile ambacho kilikuwa kinazidi kuendelea katika viwanja vya Nelson Mandela.
You have tried to curse this festival.
Unafunguliwa. Ulidhani utaulaani mkutano huu?
It hasn't worked.
Hey, nakwambia imeshindikana.
You will be a disciple of Jesus.
Utakuwa mwanafunzi wa Yesu kuanzia leo.
And the demons are coming out now.
Mapepo yanakutoka wewe.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako yote juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
We are not done yet.
Bado kazi inaendelea.
Lift up your hands. Toka katika jina la Yesu.
Come out in Jesus name.
Toka katika jina la Yesu.
Come out in Jesus name.
Toka katika jina la Yesu.
Come out.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name
Ebana, jioni ilifika saa 1 ambapo mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amritzer alikuwa anazidi kuombea wagonjwa lakini na wenye shida mbalimbali. Umati wa watu mkubwa ulijaa katika viwanja vya Nelson Mandela siku ya kwanza ya mkutano wa Injili uliofanyika katika viwanja vya Nelson Mandela. Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja kwa moja kati ya watu waliohudhuria mkutano huo wa Injili uliofanyika katika viwanja vya Nelson Mandela ambao SOS Adventure ndio walioandaa. Nataka nikupeleke, lakini tupate pia wao wanasemaje kuhusu mkutano huu ambao umeandaliwa katika wilaya Sumbawanga, ambao nimewabahatisha ni wachache tu, lakini nitakuwa nazidi kukuletea update zote. Nataka utazame. Tazama kidogo hapa, tazama. Kama unavyoona umati ni mkubwa sana wa watu, lakini ndo kwanza Pastor mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amritzer anamalizia pale. Sasa natamani pia niongee na baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika mkutano huu. Hii ni jioni inaenda saa 1, kama unavyoona watu ndo wanatoka nje ya viwanja vya Nelson Mandela. Sasa angalau nipate wawili watatu ambao pia wamehudhuria katika mkutano huu. Naomba niongee kidogo na wewe, naomba niongee. Hongera sana bwana.
Asante, habari ya uzima.
Asante, ungeongeza sauti kidogo ingekuwa imependeza. Unaitwa nani wa Tanzania kufahamu?
Naitwa Ombeni Zawadi Nsemwa, napatikana Sumbawanga.
Asante sana. Wewe kuna mikutano mingi sana ya Injili inafanyika Sumbawanga na umeihudhuria. Kati ya hiyo uliyowahi kuhudhuria na huu hapa kuna tofauti gani?
Utofauti ni mkubwa, hata namna ya uitikio umekuwa mkubwa sana. Jinsi Mungu anapofanya miujiza na ndivyo amedhihirisha kwamba yeye ni Bwana.
Asante sana, mimi nikutakie maandalizi mema. Wewe ni mwenyeji wa Sumbawanga?
Ndio, mimi ni mwenyeji wa Sumbawanga.
Jina lako?
Gisbert Elman Kapufu.
Asante sana mzee wangu. Kuna mikutano mengi inafanyika Sumbawanga hasa kwa muda mrefu, miaka mingi sana. Kati ya mikutano iliyopita huko nyuma na ulioandaliwa na SOS Adventure kuna tofauti gani?
Kwa kweli huwa leo kidogo una tofauti kidogo. Na ndio maana tunavyoangalia ni kama vile ukijaribu kuangalia hapa na kweli watu wamejaa, ni kufuatana na huu mkutano wa leo jinsi ulivyo. Na
E bana, sawa sawa. Unawaambia nini Watanzania kwa siku ambazo tutakuwa na mwendelezo wa mkutano huu?
kwanza tunashukuru sana kwa hili leo nani jitokeza siku ya leo. Kwa kweli nawaambia Watanzania kwa ujumla Tuwe pamoja, tujaribu kumuomba Mungu kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na kufuata haya ambayo tumeyasikiliza leo. Nafikiri bado tunaendelea kuyasikiliza kwa hizi siku nyingine zinazofuata, siku 4. Nafikiri tutasikiliza kwa undani zaidi, na mimi pia najaribu kuwashauri wenzangu.
Asante sana, nikutakia maandalizi mema ya siku zijazo.
Asante sana.
Umeona, pamoja na kwamba umekuja kuhudhuria mkutano wa SOS Adventure, bado na biashara yako. Kwa hiyo tunaona mkutano pia una advantage nyingi, una faida nyingi. Je, umeuonaje mkutano wa leo na ni mwanzo?
Ni mkubwa sana, sio wa kawaida, na vyombo nilikuwa sijawahi kuviona,
Ni mara kwanza.
ni mara ya kwanza.
Lakini unauza makava ya Biblia haya hapa. Tangia ufike hapa umeona kuna faida yoyote umeipata kutoka kwako wewe mfanyabiashara?
Nimeona faida, nilikuwa na tenzi zimeisha na vitabu nimeuza.
Hongera sana. Unawaambia nini Watanzania?
I say huu mkutano na faida.
Sawa sawa. Basi asante, nikutakia maandalizi mema ya mkutano. Mama mkubwa, hongera sana na mkutano, nikusalimie kwanza.
Amina baba.
Hongera sana.
Amina.
Umepata baraka kutoka kwa mwinjilisti Johannes.
Amina baba.
Hongera sana na kesho tukukaribishe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naita Maria Kalinga.
Bwana mtazamaji, mimi nadhani niishie hapa kwa sasa. Tukutane kesho kuanzia saa 9 ya mchana hapa hapa katika viwanja vya Nelson Mandela. Mimi jina langu naitwa DJ Mwasa kutoka Ushuani Media. Nitahakikisha nakupa update zote zinazotokea katika viwanja hivi. Niwatakie jioni njema. Bye bye.